Nataka kupeleka kongole zangu kwa Wizara ya Afya,
Mm.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na naibu waziri wake.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Lakini nitakuja kusema baadaye wamefanyaje, maana najua mmejiandaa sana.
Wamefanyeje?
Kwenye hizo pongezi au kwenye nini?
Lakini kwanza story iko hivi, na
Ndio.
Yeah.
hii taarifa iliandikwa na gazeti la Mwananchi, mlilisoma hapa, ambapo ilikuwa inamhusisha binti ambaye anaitwa Lightness.
Jana. Mm.
Alifariki, alifiwa na baba yake. Huyu dada ni mwanafunzi ambaye anasoma chuo cha serikali za mitaa, ambapo yuko mwaka wa pili.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Wakati anazungumza na Mwananchi, gazeti la Mwananchi aliwaambia kwamba hivi karibuni baba yake Priscus Shirima aliyefariki dunia Julai 4 mwaka huu 2022 katika hospitali ya
Mm. Mloganzila.
yes, Mloganzila, thank you, ambapo baada ya kulazwa kwa siku takriban 40 baba yake aliacha deni katika hiyo hospitali.
Mm. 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 Ndio.
Sasa ili kuwa na uhakika wa deni hilo litalipwa, uongozi wa hospitali hiyo ya Mloganzila unadaiwa kumtaka mwanafunzi huyo kutoa kitambulisho cha NIDA kama dhamana na kupewa mwili wa baba yake kwa sharti la kulipa takriban shilingi 50,000 kila mwezi mpaka deni la shilingi milioni 9 litakapokamilika.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Sasa baada ya Mwananchi kuchapisha habari hiyo kuhusu huyo mwanafunzi, ndipo alipojitokeza Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambapo akamwagiza sasa mwanafunzi huyo kufika katika hospitali ya Mloganzila ili apatiwe kitambulisho chake cha uraia wake.
Mm.
Ya, sasa kumeibuka mjadala mkubwa sana. Of course hilo ni pongezi kwa sababu binti ameenda kuchukua kitambulisho chake na maisha mengine yake yanaendelea huko.
Mm. Mm. Sawa.
Naamini na deni limesamehewa, nadhani wizara litaangalia namna ya kusort ili kuweza kukamilisha hilo deni.
Mm.
Sasa mjadala ambao upo mtandaoni na kwenye maeneo mbalimbali na kwenye vyanzo mbalimbali pia vya habari ni kuhusiana na hili deni.
Mm.
Wengine wanadai kwamba wangapi ambao pengine wanakutana na scenario kama hizi na hawapati msaada kama ambavyo binti ameupata. Lakini kumekuwa kuna malalamiko pia kwa baadhi ya
Mm.
naogopa mie.
Unaogopa nini bibie?
Haya bwana, kumekuwa kuna malalamiko pia huko huko serikalini, kwenye baadhi ya mahospitali na nini, kwamba wanaposhindwa pengine kufikia target ya kile kiwango ambacho kimewekwa, inakuwa inaonekana kama pengine wana perform chini ya kiwango.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa kuna mijadala tofauti namna hiyo.
Mm.
Kwamba kuna wangapi ambao wanapitia matukio na matatizo kama ya huyu binti, lakini serikali haijitokezi na kuweza kuwasaidia.
Na si wote wanaoandikwa kwenye gazeti. Na si wote pia wanaoripotiwa.
Kwa hiyo wanasaidiwa ambao wanaandikwa magazetini.
Kwa sababu jana waziri angepataje ile taarifa kama sio gazeti limeandika?
Sasa
Kwa sababu kama gazeti lisingeandika, huyu binti pamoja na hali alionayo ya kuondokewa na baba yake ambaye ndiye alikuwa anamtegemea, na bado alikuwa anatakiwa kulipa shilingi 50,000 kila mwezi, angekuwa anaitoa wapi na nani angelisamea hilo deni? Na imagine bwana Chazi na Zungu na Salma hapa 50,000 50,000 mpaka ijae milioni 9, angelipa hilo deni kwa muda gani? Na asingekuwa na kitambulisho chake hicho ambacho ni muhimu anakihitaji kwenye mambo mbalimbali.
Na kingine mimi ninachokiona hapa kuna ukaidi.
Ukaidi wa nani?
Mwaka 2020 nadhani kama sio Disemba 25, Disemba 24, huyu dada maiti ya babake imezuiwa kwenye hospitali ya Mloganzila, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa mwaka huu 2020 aliyekuwa waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo ziliripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, alipiga marufuku hospitali zote kuzuia maiti kwa sababu ya gharama za matibabu, na akanukuliwa akisema hivyo.
Mm. Matibabu.
Lakini kama hiyo haitoshi, akizungumza na
Na nakumbuka katazo hilo pia aliwahi kulitoa hayati Magufuli.
hata Mheshimiwa Rais Samia pia akizungumza na wanawake Dodoma, nadhani ni mwaka jana kama sikosei, alisema hata Mungu hapendi, si jambo zuri, na akaagiza
Mm.
Watu wanalia mara mbili maana yake.
Uwekwe utaratibu mzuri. Sasa kama maagizo alishawahi kutolewa na waziri wa afya pengine aliyepita, lakini hata rais alishasema, tunapata wapi ama management husika inapata wapi mamlaka ya kuzuia ama na wengine ambao wamezuiwa ambao taarifa zao zijafika kwenye vyombo vya habari mpaka sasa hii ya kuzuia maiti kama ilishapigwa marufuku, kama
Kuna
Hawa kwanza hawa
inakuwaje?
vilio mara mbili hapo.
zungu hapa hawa watu hawajazuia maiti, wameitoa hiyo maiti ikazikwe. Walichofanya ni kuingia makubaliano ya namna ya ulipaji na mtu ambaye alikuwa anahusika na hiyo maiti, na hospitali nyingi zinafanya hivyo.
Mm.
Changamoto kubwa ambayo ipo Bwana Zungu, nimewahi kuongea na mganga mkuu wa hospitali ya Mwananyamala.
Mm.
Hawa watu ambao wanaenda kupewa hiyo miili au kuachiwa kuwa discharged ili waondoke, alafu watalipa kidogo kidogo, obvious 90% huwa hawalipi.
Mm.
Yani akitoka pale hospitali ndo mwisho wa hilo deni, kama hakuna kitu kitakachokuwa kinamhold.
Shughuli imeisha.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba tuna sera ya afya ambayo inataka watu walipie, sio ya bure.
Mm.
Alafu ikitokea mtu anadaiwa deni mgonjwa, tunaambiwa tutumie busara ya kumwachia, lakini ukimwachia halipi. Sasa hakuna utaratibu ambao umewekwa. Huyu mtu ambaye halipi tunawezaje kupata hiyo fedha yetu? Kwa sababu sera yetu sisi ya afya sio ya matibabu bure, Bwana Zungu, ni ya kulipia.
Mm.
Na kama ni ya kulipia, watu ambao wana busara inatumika kuwaachia bila kulipia ili walipe kidogo kidogo, wanapokataa kulipa, nini kinatakiwa kifanyike? Viongozi wetu hawajatupa majibu ya hilo.
Huyu aliyetangulia ni baba ambaye ndio tegemeo la familia.
Mm.
Binti huyu anasoma kwa mazingira yoyote yale, maanake kwanza wamepoteza ambaye tunamwita ni breadwinner, ndiye ambaye ni mwezeshaji, ndio mwendesha familia.
Ndio.
Huyu binti anasoma. Kwa hiyo kuna familia nyingine kwa mazingira yale yale yanaonyesha kwamba hili deni haliwezi kulipika kutokana na yule aliyeondoka. Hawa watu wana vilio mara mbili, cha kuondokewa na baba ambaye ndio breadwinner wa familia sawa, lakini binti anayebeba mzigo wa familia milioni 9 alipe 50,000 50 mpaka imalize, kiukweli ni tatizo, kwa sababu hata kwenda kumuhifadhi huyu hapa daftari
Mhm. Watu wengi wana hivyo vilio lakini Orest. Mm. Na kwa hii milioni 9 kwa siku 40 tu.
kwa siku 40 alikuwa kwenye chumba cha uangalizi maalum.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa milioni 9 mpaka aje aimalize, na yeye bado hana mtegemezi mwingine, maana yake ni kwamba bado hata familia ndio inaweza kaa inamwangalia na yeye pia. Mazishi tu yenyewe kwenda kumuhifadhi wanatembeza daftari. Hakuna mtu mwenye fungu ambalo amelitenga kwamba ikitokea akipata shida au amepata msiba basi fedha ziko hapa.
Hichi
Si unanielewa eh? Kwa hiyo shida iko pale pale. Nadhani tuje na utaratibu ambao ni bora kabisa.
tufanyaje?
Hawa ndugu wamempoteza ndugu yao. Umenielewa eh? Na isivyokuwa bahati, lengo la kumpeleka pale ni kuokoa maisha yake. Ikufanikiwa. Na wanaoenda hospitali wengi wanapona, wachache ndio Mwenyezi Mungu anawachukua.
Sawa.
Kwa hiyo tuichukue kama burden ya nchi kwamba hawa amekufa huyu mtu,
Tufanyaje?
Bwana Orest, Bwana Orest,
Wakati huu
basi tumwache
Orest, Orest,
kwa uchumi huu,
aendelee, kwa sababu zungu ni wangapi ambao wanaweza kulipa?
Orest,
Chaza nakwambia 90% hao ambao wanadaiwa.
ukiongezewa kodi utalipa?
Ngoja, hawa ambao wanasema 90% wanaondoka na haya madeni hawajawahi kuyalipa.
Hey.
Nani anaye recover hizo hela ambazo hazilipwi?
Tunabeba sisi wenyewe. Orest, hatari iliyopo Orest, hoja yako ni nzuri, lakini hatari iliyopo ni kwamba sisi sio watu tuliostaarabika kwa kiwango cha juu.
Tuendelee kubeba.
Kila mtu akifiwa na baba atasema huyu ndo breadwinner, sisi hatuwezi kubeba hili deni, serikali iingilie kati.
Sababu
Kila mtu akifiwa na mama atakuja na hicho kisingizio. Na unajua watu wengi huwa hawakubali kulipa madeni ya mtu ambaye ashakufa.
Kweli.
Yaani wanaona sisi ashafariki dunia, sasa sisi tena tulipe hela, sisi tumefiwa.
ashamaliza yani, unaona zile
Yaani kufiwa kwao wanaamini ni excuse ya kutokulipa.
tuna machungu.
Kwa ukitengeneza tu utaratibu ambao mtu kafiwa na breadwinner asamehewe, basi kila ambaye
Wangapi wanalipa chazi?
Nchi itakuwa na mzigo mzito sana wa madeni jamani Orest.
Tuwe practical. Tuwe practical.
No.
Sasa nini kifanyike?
Kwani rate ya vifo ni kubwa kiasi hicho?
Solution ni ipi ambayo mnashauri? Kwa sababu
tutakuwa tunalipa kodi hapa na zinatumika tu kwa ajili ya kulipa madeni ya watu ambao
Kuna hata ambao wengine wanatibiwa bure.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo unachokisema Orest kwamba tuongezewe tozo ili
Kama kuna
tuongezewe tozo
iende kukava.
nani amesema hayo?
ikakave watu ambao
nyie, huyu baba
Si wewe.
wamefiwa.
hajasema hivyo, baba wa watu hajasema hivyo.
Mimi sijasema hivyo. Iangaliwe namna iliyo bora. Iangaliwe namna iliyo bora hawa ambao wamepoteza ndugu zao wasiwe na mzigo mwingine tena.
Namna ipi? Si ndio ishauri sasa serikali hapo ndo
Mimi ndio maana nikasema mkang'aka, mkasemaje?
Wabebe. Okay, anasema wabebe.
Serikali Serikali kubeba manake ni wananchi kubeba.
Hawa wameruhusiwa kwa mpango ambao amezungumza waziri. 90% kwa mujibu wa Chazi hawajawahi kulipa hayo madeni.
Wakiachiwa kwamba mtalipa kidogo kidogo, hawalipi.
Wangapi wanalipa? Hawalipi. Sasa maanake huwa hailipwi.
Sasa ndio tunasema hivi, ishauri serikali kwa sababu mwisho wa siku ni sisi walipaji, sisi hapa ndio wachangiaji na walipaji.
Kwa hiyo tusiwe na utaratibu wa kuambia walipe. Msilete kwetu kwanza,
Labda okay anachokisema.
Sasa tunataka tukipeleke wapi?
ibaki huko huko kwa wakubwa.
Haya, serikali inaipata wapi hiyo hela ya kuclear hizo burdens?
Ukisema serikali itarudi kwetu.
Ina vyanzo vingi.
Si ndio ushauri sasa hapa ehe.
Itarudi kwetu.
Ushauri wangu.
Itoe wapi? Ikate posho za wabunge au ifanye nini?
Hapo
Hebu
Umeona mawazo
tunaungana.
toa
tunapojaribu hapo hapo zuri.
Kwanza zuri. Hapo hapo tulia.
mawazo wewe. Unataka
Tukipiga hesabu, tukipunguza posho za wale mabwana.
mabwana wapi?
Wewe umesema mabwana wapi
Wabunge.
Wabunge.
wabunge,
Ehe.
Posho ipi sasa katika posho zao nyingi?
Hilo posho nyingi mbalimbali, yani bila ukatoa asilimia
Sitting allowance,
Au
hata 10 10, pa, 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 pa.
transport allowance, wakati wapi?
Ehe,
Au kwenye
wewe
hatuwezi kufidi
mshahara.
unataka wakate sehemu gani?
kote, unagusa asilimia
Nadhani wizara ije na takwimu Chazi.
Unaona watakubali, unaona watakukubalia tu hilo jambo lako.
haiwezi kupunguza, haiwezi kupunguza tatizo.
Wizara ije na takwimu, haya madeni yapo kwa mwaka tuna yanakuwa ni shilingi ngapi?
Alafu pia Oresti,
Tuangalie.
Tujue kiasi ni kiasi gani.
tuna wabunge wangapi?
Oresti, wakati fulani Muhimbili pale nilipata takwimu
We.
Piga panga la mabwana.
zao kwa wiki. Kwa wiki wanasamehe milioni 5 mpaka milioni 12.
Sawa.
Kwa wiki hiyo,
Moi, hiyo ni Moi peke yake.
kwa wiki
Milioni 5 mpaka milioni 12. Kwa mwezi kuna wakati nafika mpaka milioni 60 ya madeni yaliyosamehewa. Moi peke yake, bila kujumuisha Muhimbili nzima.
bana, bado
Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo kama milioni 60 kila mwezi zinasamehewa. Ukitengeneza nafasi ya watu kuambiwa kwamba mkifiwa na breadwinner, serikali itabeba.
Ule mpango wa bima kwa wote uko wapi Chazi?
Mi nadhani
Ule mpango wa bima kwa wote uko wapi ambao ndio ungekuwa mambo yote haya?
na mbali na huo mpango wa bima kwa wote, ili wananchi wahamasike, kwa sababu jambo la kifo halina taarifa na litampata kila mtu, kwa sababu ukishaishi ni uhakika, si ndivyo?
Sama bwana, unapenda kunisumbua.
Waanze wabunge kukatwa, alafu wananchi wafuate. Yaani itengenezwe kama ni tozo mpya inakuja kwa ajili ya hayo mambo. Wa mfano waanze kuwa viongozi ambao ni wabunge, alafu wananchi watafata.
Good morning. Habari za asubuhi.